Sisi leo tunajua tuna uchaguzi wa taifa, mwenyekiti ngazi ya taifa kwenda juu. Nilikuwa naomba kitu kimoja, kwamba sisi chama chetu walituambia kwamba ni chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, haki ni sawa kwa watu wote. Lakini nataka nizungumze hapa kwamba uchaguzi wa chama taifa, sisi kama wanachama tunazungumza kwamba sisi tunataka tuchague kiongozi ambaye yuko makini, ambaye anaweza kutuvusha, ambaye sasa mwenyekiti wetu wa taifa ambaye anaitwa Aikael Mbowe, mwenyekiti wetu, muda wake naomba tunamheshimu, ni baba yetu na ni mzee wetu, kwamba itifaki izingatiwe kwamba uchaguzi unapoita kwenye matawi na Tanzania ujumla kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, maeneo yote ya uchaguzi huwa tunakubaliana na matokeo. Mtu atakayedondoka huwa anakubali na matokeo yote yaliyofanyika. Lakini ikiwezekana endapo hajafanya kitu tunachozungumza sisi wananchi na wanachama kwa ujumla, atakuwa ametukosea pakubwa sana. Tumepata taarifa ya kwamba kama wanachama kwamba sisi sasa, sisi mwenyekiti tumepata mahanga makubwa, tumefiwa na ndugu zetu, watu wetu wameuawa. Mpaka sasa tunapoongea hapa, kwa kweli namuomba atusikilize sisi wananchi kwamba kuchaguliwa ni bora, kila mtu anayemtaka wananchi kwamba pite mtu fulani, lakini sio yeye awe ni king'ang'anizi. Nakumbuka 2020 na 15 alisema hii ni taasisi ya watu wote, na kama taasisi ya watu wote, naomba naye ajue kwamba ni taasisi ya watu wote, asije kama alikuwa anatudanganya kama taasisi ya watu wote. Tunamuomba akubaliane na matokeo yatakayotokea na chama kiendelee. Na yeye ajue kama kabisa kwamba kumbe chama ni watu, sio cha kwake yeye. Naomba tusikilize, na wajumbe ambao mko huko, naomba mtusikilize mtakapoendapo mkatoka huko mkasema sisi tumewatuma. Hakuna mtume wetu aliyemtuma kwenda kuchagua kwa mtu fulani. Tunamuomba atakaye kuja huyo kiongozi yeye anasikia anazungumza, anasema kuna watu wamenituma kutoka jimbo la Tunduma. Hajamtuma mtu hata mtu hata mmoja. Kwamba yeye atakapokuja hapa asije akaona kama tumemdharau, utamdharau ni yeye mwenyewe atakuwa amejidhalilisha pamoja na mambo yake anayoyafanya yeye. Tanzania nzima na wanachama wote kwa ujumla, Lissu naomba ashike kijiti aje kwetu Tunduma, aje kwa Tanzania kwa ujumla. Sisi tunamhitaji Lissu na mzee wetu apumzie kidogo, tunamheshimu sana, ni baba yetu.
Makamanda Peoples, Chadema, Chadema wa kweli. Asanteni. Mimi kwa majina naitwa Benson Anderson Senka, ni katibu baraza la wazee kata Chipaka Tunduma. Ninataka niwaambie Watanzania, sisi hitaji letu wana Tunduma kwenye kijiwe cha Ukawa Tunduma, tunamhitaji Tundu Antipas Lissu ndiye aweze kutuongoza kuwa mwenyekiti wa chama taifa kwa kipindi tulicho nacho na muda tuliofikia huu, tunahitaji Lissu ndiye awe mwenyekiti wetu, kwa sababu mheshimiwa aliyekuwa mheshimiwa Aikael Mbowe alipofikia panatosha. Hata hivi tunaomba kwa busara zake alikotoka na chama na alipotufikisha hatumbezi, lakini kwa kipindi tulicho nacho tunamhitaji Lissu. Na wajumbe tunawaasa wapiga kura, tunaomba msiwe na tamaa, tunamhitaji Lissu. Lazima mtusikilize wanachama, kwa sababu msipotusikiliza wanachama mtaongoza nani? Tunahitaji mtuletee Lissu, na kama mtatamani hela kutoka kwa Mama Abuduli, kwa Samia zilizotoka kwa ajili ya kumsapoti huyu mheshimiwa Mbowe, Amejidhihirisha kwamba yuko pamoja na serikali, kwa sababu silaha amewekwa ndani kwa sababu ya kutoa siri ya kwamba yeye aliitwa kwa Samia kuchukua hela za kuhonga wajumbe, na mjumbe yoyote asisubutu. Tumepigwa sana, tumeumizwa sana. Mnaona ziara ya mwisho kwenye serikali za mitaa. Alitelekezwa Mdude. Haya, kumuuliza mwenyekiti Mdude yuko wapi, anasema sijui. Ndugu zangu, hebu tazameni hili jambo, lazima tuende na Antipas Lissu. Hatuna mjadala. Kuna viongozi wetu waliotoka jimbo la Tunduma na mkoa na kanda pia, tunawaasa mtuletee Lissu, sio vinginevyo chama hakitakuwepo. Tunaongea tukijua madhara tuliyoyapata.
Kwa jina naitwa Stwida Chilale, ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyerere. Ndugu viongozi, kuna uchaguzi wa taifa. Tunawaombeni katika tathmini zote. Mwenyekiti Mbowe wala hatumbezi, lakini pale alipotufikisha tunamshukuru, ila kwa sasa tunaomba tunaenda na Tundu Lissu, huyo ndiye atakayetuvusha kwa kipindi hiki. Tunaomba Mheshimiwa Mbowe kwa tathmini ambazo tunaziona, yani tunaomba tukisikia kwamba wewe umetoa fomu, kwa kweli tutafurahi sana. Tunaomba Tundu Lissu atuvushe kwa kipindi hiki ambacho tunacho kigumu sana. Tundu Lissu atuvushe kwa kweli, wanachama wote wanamhitaji Tundu Lissu ili chama kisife kwa awamu hii. Tundu Lissu ndo ashike uwenyekiti. Kwa kweli, ndugu wapiga kura, wajumbe wote, tunaomba mtende haki. Msipotuletea Lissu, mnapotoka huko mtakuta chama kimesha, chama hakipo, ila Lissu akiwepo chama, heshima ya chama itarudi.
Anaitwa Hare Mwirambege Kita, ni mkazi wa Melelani, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa kweli tumewasihi sana, na hata wajumbe ambao ni wapiga kura kutoka katika jimbo la Tunduma, na tumewasihi sana hata viongozi katika ngazi ya wilaya na hata mkoa kwamba katuleteeni Tundu Lissu awe mwenyekiti wetu wa chama taifa. Tunasema haya kwa sababu tumeshayaona mwafaka uliokuwa unafanyika na chama cha Chadema na serikali hautendi haki, ni tofauti kabisa na mwafaka uliokuwa unafanyika. Mtu jasiri anaweza kasimama na akatuongoza vizuri, na hata kama ni mwafaka akauleta ambao ni wa hakika, ni Tundu Lissu. Huyu ndio tunayemtaka awe kiongozi wetu, kwa sababu pia sifa za Tundu Lissu zinaeleweka. Sifa za Tundu Lissu ni jasiri. Sifa za Tundu Lissu, ana mawasiliano mazuri na wanachama wote katika ngazi mbalimbali, kitaifa na kimataifa. Tunakuomba ndugu yetu Freeborn Mbowe, muongoze huyu awe ndio mwenyekiti, wewe jiondoe. Ingekupendeza kama ungeondoa hiyo fomu, ingekuwa ni jambo zuri zaidi kwa heshima yako, na tunategemea bado tutakutegemea katika mawazo mengi yatakayokuwa yanafanyika. Inavyoonekana serikali hii inakuwa kama ni kiziwi kwa namna moja au nyingine. Peoples! Peoples! Tunaomba tunaungana kwa neno moja na kwa msimamo mmoja, taifa moja, kwamba tuende na huyu mwenzetu atuvushe katika mapambano. Wanajua wazi kwamba tunakwenda kwenye mapambano ya uchaguzi. Wanatudanganya katika mambo ya mwafaka. Mwafaka haufai. Kinachoweza kutakiwa ni mwafaka wenye maandishi. Kama ni kubadili katiba ionyeshe wazi, ili uchaguzi uwe wazi, kuliko muda huu katiba inaegemea upande mmoja, unasimama na viongozi ambao wote ni CCM au na serikali. Naomba, tunawasihi, tuko chini ya miguu yenu viongozi wote na hasa wapiga kura, kama tulivyowasihi kabla mjaondoka kwamba katuleteni Lissu, mfuate jambo kama hilo. Tofauti na hapo, kwa kweli jamani, basi hamtakuwa viongozi wetu kwa namna moja au nyingine. Mimi ninavyofahamu, simameni na Lissu, tuleteeni Lissu. Tarehe 21 tunategemea kulisikia jina la Tundu Lissu Antipas.
Mwaka huu tuna uchaguzi wa chama taifa, na katika viongozi ambao tunaenda kuwapata ni ngazi zote za taifa. Hivyo tunawaasa wajumbe wa mkutano mkuu taifa, wananchi wa Tanzania na Tunduma kwa ujumla wanamuhitaji Mheshimiwa Tundu Lissu awe mwenyekiti taifa Chadema. Sasa ombi kwa wajumbe, tunaamini kwenye uchaguzi kunakuwa na mambo mengi. Tunaomba mambo ya rushwa hatuyahitaji kwenye uchaguzi wetu wa chama. Pia mwenyekiti wetu ambaye anakwenda kumaliza muda wake tunamheshimu sana, ametuongoza muda mrefu sana, na mpaka sasa tunavyosema muda wake umeisha. Amwachie kijana mwingine ambaye kimsingi atakwenda kufanya kazi hii sawa sawa na mapenzi ya Tanzania. Tunaamini kwamba maliziano yaliyokuwa yanaendelea hayakuwa maliziano yenye tija. Toka mwaka 2019 kulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, tulienda kuumizwa, watu wameuawa, lakini hakutokea kitu chochote kile. Vivyo hivyo mwaka 2024 kulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, hakuna kilichofanyika, na viongozi wetu wa kitaifa wakikaa kimya. Tunaomba, tuko chini ya miguu wajumbe, mkaweze kutuletea mwenyekiti ambaye ni chaguo la Watanzania. La sivyo tunaongea kwa upole, lakini ipo siku mtakuja kutambua kama sisi ni akina nani. Mkileta jina lingine zaidi ya Tundu Lissu, nafikiri mkachagua kwa kwenda kuongoza Tunduma. Hata wahitaji, tunaamini tumesema haya leo tarehe 20. Tunawasa mkafanye kazi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Asanteni sana.
Chadema
Vema.
Kwa majina naitika Daniel Luka Mtawa, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lengo na madhumuni kuwepo katikati ya vyombo vya habari ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa chama taifa ambao uko mbele yetu siku ya tarehe 21. Lengo kubwa sisi wanachama tunaomba nidhaa kwa wapiga kura wote watakaohusika kwenye uchaguzi, kwamba sisi wanachama wa chini tumewatanguliza mbele kama dira yetu. Tunataka mtuletee mtu aliye makini, mtu anayekubali na kupokea mawazo kutoka kwa wanachama wa chini, kutoka chini mpaka juu. Asiwe ni mtu wa kujali nafsi yake ama kuangalia manufaa yake, maslahi yake kwa ujumla. Tunataka mtu anayejali mawazo ya watu pasipo pesa, maana mawazo ndio utu, hekima na upendo ndio utu wa kwanza. Utu sio pesa. Asiwe mtu anayetaka kuuza roho za watu kwa ajili ya madaraka. Tunahitaji mtu ambaye anatambua uwepo wake kwamba ni nini kilichonifanya kuwepo hapa duniani. Ndio hicho tunachokitaka sisi wa Tanzania. Leo nchi yetu ya Tanzania tulipofikia inataka tuende na mtu anayetambua uwepo wa Tanzania wote pasipo kujali itikadi za kivyama. Awe ni mtu anayetuunganisha kwa ujumla, hajali vilema, hajali walemavu, kila aina ya watu anaweka wote wako sawa. Leo hii mtu anakuwa kiongozi, anasahau watu waliomweka mbele kwamba ili aitwe kiongozi ni wale watu ambao wako nyuma yake. Tunaomba hao wapiga kura ambao wako mbele kesho wasije wakakosea wakatuletea jina la mtu ambaye yuko tofauti na matakwa ya sisi wanachama tunayoyataka.
Waangalie sauti ya wengi na mawazo ya wengi, wanataka nani awe kiongozi wa chama taifa. Walio wengi wanapenda Tundu Lissu, Antipas Lissu awe ndio kiongozi wa chama taifa. Si kwamba tunakizana na uongozi wa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Mimi binafsi Mheshimiwa Freeman Mbowe ni mtu ninayempongeza kwamba tunashukuru kwa maeneo uliotupitisha mpaka umetufikisha leo hii. Nasi tunasema ndugu, tunaomba upumzike hapa ulipotufikisha, hiki kijiti mwingine apokee naye atufikishe eneo lingine. Si kwamba tunakubeza kwa yale uliyoyafanya. Tunaomba kwamba ikiwezekana, kama una hofu ya Mungu, ungeachia hata fomu ili Watanzania wote wawe na fadhila za shukrani kwako kwamba asante kwa hayo uliyotufanyia. Uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa 2024, ndugu zetu wameumizwa, wengine wameuawa, lakini hatujapata faida yoyote ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ukiwa kama wewe kiongozi, hakuna sauti tuliyoisikia kuhusiana na vurugu zilizojitokeza ndani ya uchaguzi wa serikali za mitaa taifa zima kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona kumbe kwamba ni hasara kubwa ambayo ulisema kuna maliziano mlioyafanya na Mheshimiwa Rais Samia wa Tanzania. Tumeumizwa kuonyesha kwamba sisi wanachadema ni kama ni yatima ambao hatuna wazazi. Kumbe Tanzania hii ni ya kila mtu, haijalishi ni mwanachadema, haijalishi ni mwana CCM, haijalishi ni kafu. Wapo wengine ni wanadini, hawana vyama, lakini sisi lengo kubwa, ndio maana unapofika wakati wa uchaguzi wanatuma maombi makanisani kwamba tunaomba muombe kwa ajili ya uchaguzi. Leo hata masuala ya uandikishaji yanasuasua, watu wamekata tamaa kwa ajili ya maovu yanayotokea katika nchi yetu. Tunaomba mtu apatikane kiongozi mwenye msimamo, anayejitambua, anayebeba mawazo ya watu ili na kuyafanyia kazi, ambaye ni ndugu yetu Tundu Lissu, ndio tunayemkubali. Hata dunia yote inamkubali kwamba huyu ndio kiongozi bora aliyepo Tanzania, si mwingine bali Tundu Lissu. Mimi kwa haya ndugu zangu niseme asanteni sana makamanda wote Peoples.